Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tulitangulia katika majlisi ya pili kuelezea malengo ya kusoma sira, na tukasema kwamba sira kuisoma kwake kuna malengo mengi na faida nyingi mno, na tukasema kwamba as-salafu salih kutokana na umuhimu wa sira walikuwa wakiwasomesha watoto wao sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo wanawasomesha aya katika Qur'an, kuona kwamba jambo la sira ni jambo ambalo wema waliotangulia walilitilia umuhimu sana. Leo katika majlisi ya tatu tutasoma nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tutaanza moja kwa moja kuingia katika manzuma ya al-Imam Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullah ta'ala, al-Urjuzatu al-Mi'iyya fi dhikri hali ashraf al-bariyya. Nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anaitwa Muhammad ibn Abdullah, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murrah ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadhr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudhar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Kwa maana hii nasaba ambayo tumeitaja ndiyo ambayo ni muttafaqu alaiha, ndiyo ambayo ni muttafaqu alayhi baina ahli alilmi bisiyar. Wanachuoni wote wa sira wanakubaliana kwamba nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mtume mpaka kwa Adnan, hii ni muttafaqun alayhi. Na ama kuanzia juu kwenda mbele mpaka kwa Nabiullahi Nuh, ile inakuwa ni mukhtalafun fihi. Hapo wanakuwa zinatokea baadhi ya ikhtilafu katika baadhi ya majina. Na Uislamu wa mtu haukamiliki isipokuwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dini ya Uislamu haiwezi kukamilika kwa Muislamu, na wala hawezi tukasema kwamba fulani ibn fulani amekuwa ni Muislamu mpaka awe amemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika kumwamini Mtume lazima umjue kwamba yeye ni nani. Sasa nini wajibu? Yani ile aqallul wajib, kila kitu huwa kina kitu kinaitwa aqallul wajib. Ni nini aqallul wajib wa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Maulama wanaelezea kwamba aqallul wajib wa kila mmoja kumjua Mtume ni kujua kwamba mtume wetu anaitwa ni Muhammad. Hiyo ndio aqallul wajib. Sisi tumeelewana vizuri hapo? Hiyo ndio aqallul wajib. Kama mtu akiulizwa wewe mtume wako ni nani, aseme ni Muhammad. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala Ndivyo alivyosema hata kwenye Qur'an, amesemaje? Muhammadun Rasulullah. Yale ambayo ni ziada kusema ni Muhammad ibn Abdillah, kuanzia hapo kwenda juu, kufahamu hiyo ni mustahabu, lakini inapendeza mtu akaijua nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hajaijua, aqallul wajib katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujua kwamba yeye ni Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, kwa sababu lau kama hujui jina lake, mtu akakuuliza wewe ni Muislamu? Naam, mimi ni Muislamu, nafuata sheria za Uislamu zote. Taib, kuna imani ya kumjua mtume wa huu Uislamu. Je, mtume wako ni nani? Simjui. Kule kutojua jina lake ni sababu ya kutoamini nini? Kutomwamini. Kwa hiyo ili uweze kumwamini sallallahu alaihi wasallam lazima ujue jina lake kwamba yeye anaitwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah ta'ala, alhamdulillahi al-qadim al-bari thumma salatuhu ala al-mukhtari. Alhamdulillah, namhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, al-qadim al-bari, watangu, al-bari, mwenye kuumba. Alhamdulillah al-qadimi, al-qadim muradi wake hapa ni al-awwal alladhi laysa qablahu shay. Al-qadim ni al-awwal alladhi laysa qablahu shay, ni yule watangu ambaye kabla yake hakuna chochote. Na hili neno al-qadim, hii al-qadim sio jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sio jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yani kama walivyotaja baadhi ya shurah na ila ameitaja Sheikhuna Ustadhuna Abdurrazzaq al-Badri hafidhahu Allah ta'ala, wakati akisomesha hii mandhuma alisema ilivyokuwa aula musannifu angesema alhamdulillahi alqadiri albari, kwa sababu alqadir ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alqadim haijathibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni alqadim, lakini hapa Allahu alam, al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi amekusudia kuleta alqadim akikusudia kwamba ni al-azali, kwa sababu al-azali maana yake ni alladhi laysa qablahu shay. Jayyid, alladhi laysa qablahu shay. Na ama alqadim, alqadim sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, sio jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haijathibiti katika Qur'an na Sunna Allah subhanahu wa ta'ala kuitwa kwamba yeye ni alqadim, au katika majina yake kwamba yeye ni nani? Ni alqadim. Albari, albari ni alkhaliq, alkhaliq lilmakhluqat, mwenye kuumba viumbe, walmubdi' lilkainati, na mwenye kuvianzisha pale ambapo havikuwepo, yani kabla hakuwepo viumbe, Allah alikuwepo, hakukuwa na kitu chochote, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa ameviumba viumbe na akawa ameviweka katika ile hali ambayo kabla havikuwepo. Thumma salatuhu ala al-mukhtari, kisha swala zake Allah subhanahu wa ta'ala ala al-mukhtari, kwa yule aliyechaguliwa. Al-mukhtar huwa al-mustafa wal-mujtaba, huwa al-mustafa wal-mujtaba, ni yule aliyechaguliwa, aliyechaguliwa. Kwa hiyo hapa maana ya beti hii ni kama musannif anasema abda wa hadhihi almanzuma bishukri llahi ta'ala wa thanai alayhi, naanza manzuma hii, naanza kuandika hii manzuma tulmiia fi dhikri hali ashraf albariya, natunga hizi beti hizi za kumwelezea mtume na kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallama. Naanza kumshukuru Allah na kumsifia na kumhimidi, hali ya kuwa naambatanisha katika hilo bilmahabbati wat-ta'dhim, kumpenda na kumadhimisha.
Hii almahabbatu wa ta'dhim tunaichukua wapi? Kwenye neno alhamdu, kwa sababu neno alhamdu maana yake ni athanau ala Allah subhanahu wa ta'ala mahabbatan wa ta'dhima, ni kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kuambatanisha mapenzi na kumadhimisha. Fahuwa subhanahu wa ta'ala alqadim alladhi huwa alawwal laysa qablahu shay, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni watangu ambaye ni wa mwanzo, hakuna kabla yake kitu chochote. Albari alladhi huwa alkhaliqu almubdi' lilkainat, yeye Allah ni albari ambaye ni mwenye kuumba. Yeye ni mwenye kuumba, kuumba viumbe ambapo amevileta viumbe katika ile hali havikuwepo kabla. Kisha anasema, kisha akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam al-Mukhtar, aliyechaguliwa. Yani mtume amechaguliwa katika wengi, yani katika viumbe wote Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora kuliko viumbe wote. Wa huwa al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam alladhi istafahu Allahu lirisalatihi, ambaye Allah amemchagua kwa lengo la huu ujumbe akamtuma nao na akamchagua kwamba yeye ni bora. Waja'alahu afdal alkhalqi ajma'in, na akamjalia kwamba yeye ni bora kuliko viumbe wote, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imekuja hadithi inda al-Imam Ibn Hibban radhiyallahu rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn Hibban amepokea hadithi kutoka kwa Wathila Ibn al-Asqa radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah astafa Kinanata min bani Ismail. Yani angalia namna ambavyo mtume alivyochaguliwa na kwamba yeye ni bora kuliko watu wengi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua na kuwafanya bora Kinana. Akawachagua kutoka kwa watu gani? Akawachagua kutoka kwa Bani Ismail. Yani kwa maana Ismail, Banu Ismail ni bora kuliko viumbe wote. Na katika Bani Israil, Bani Ismail kuna kabila la nini? La Kinana, kuna ukoo wa Kinana. Katika huo ukoo wa Kinana Allah subhanahu wa ta'ala akauchagua kuwa ni bora kuliko watoto wote wa nani? Wa Ismail. Tuko pamoja? Wastafa min bani Kinanata Quraisha, na katika Bani Kinana akawachagua Quraishi kuwa ni bora kuliko watu wote. Wastafa min Quraishi bani Hashim, na kwa Quraishi akawa amechagua Bani Hashim, kwa maana Banu Hashim ni bora kuliko Makuraishi wote. Na kwa Bani Hashim akachagua tena wastafani min Bani Hashim, na akanichagua mimi mtume, yani akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Bani Hashim, kama mtume ni bora. Allahu akbar! Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni bora kuliko viumbe wote alayhi salatu wasalam. Anasema al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah, wa ba'du haka sirata rasuli manzumatan mujazata al-fusuli, manzumatan mujazatan al-fusuli. Wa ba'du, yani baada ya huu utangulizi, yani baada ya kumsifia Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haka khudh, chukua sirata rasuli, chukua sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, chukua sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na historia kamili ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manzumatan, chukua hii manzuma. Manzuma ni min an-nazm, inatokana na neno an-nazm. An-nazm maana yake ni aljamu wa ta'lif, Ni kule kukusanya na kupangilia, unakusanya kisha unapangilia. Wadhamm, na kuweka sehemu moja. Yuqalu, huwa inasema kwamba nadhama shay'a ila shay, nadhama shay'a ila shay, kwamba amekusanya kitu akakiunganisha na kitu kingine, yani kwa maana jamaahu ilayhi wa dhamma ba'dahu ila ba'd, amekikusanya kwake yeye na akawa amekiunganisha pamoja na hicho kingine. Kwa hiyo almuradu bin nadhm, mradi wa an-nadhm, alkalamu almawzunu almuqaffa, alkalamu almawzunu almuqaffa ni maneno ambayo yamekuja kwa uizani maalum, kwa vina maalum, vile vina ambavyo vinakuwa vinatazamwa mwishoni, kwa maana ambayo imepangiliwa kwa vina maalum katika vina vile vya Kiarabu kama ilivyokuja katika ilmu al-maani na hasa hasa katika ilmu madha katika ilmu al-maani na hasa hasa katika ilmu madha al-badi', katika ilmu al-badi', katika balagha. Naam. Miongoni mwa faida za kuiandika ilmu kwa manzuma, kwa kuweka beti za mashairi, miongoni mwa faida yake ni almusaadatu ala dhabti alilmi, ni kusaidia juu ya kudhibiti elimu, wa hifdhihi, na kuihifadhi. Hiyo ndio malengo makubwa. Lengo la kuandika manzuma ni kudhibiti elimu, na hivyo ndo kama nilivyotangulia kusema na ninarudia tena mara ya pili kwamba kwa wale wote talabatul ilmi ambao tuko wote hapa Markaz Imam al-Muzani, ni lazima kuhifadhi hii manzuma. Nini maana ya kwamba mimi siendi likizo? Maana yake haubaki hapo ukiwa unazurura zurura kama baadhi ya ikhwa ambao siwaoni darasani na hawa wanacheza. Hiyo sio maana yake hiyo, na haina maana kwamba yani kuna khiari kuingia darasani au hakuna khiari, la. Yani maana ya kusema siendi likizo, yani si tuenda likizo, sisafiri kwenda mkoani, maana yake unabakia hapa unasoma. Hizi ni durusi ambazo za kipindi cha likizo. Kila mmoja lazima awe na kitabu na kila mmoja lazima ahudhurie darasa. Huwezi kuhudhuria darasa, huwezi kubakia markaz kwa masharti yake, unataka uzurure zurure, waiwai, ondoka nyumbani. Yani fanya haraka uende nyumbani, utakuja baada ya likizo kuisha. Tumeelewana vizuri mashekhe? Hivyo ndivyo ilivyo. Yani hiyo haina khiari. Hapo utabakia, utahifadhi Qur'ani, utafanya murajaa wa masomo yako. Ama swala la kwamba utabaki tu, hakuna jambo lolote, hakuna mpangilio wote, tafalu haithu tasha, unafanya unavyotaka, la, hilo hakuna, hilo hakuna. Uvunjaji wa nidhamu katika markaz kipindi cha masomo, na ndio uvunjaji wa masharti katika markaz kipindi cha likizo. Ukibakia ina maana wewe unasema mimi nabakia nasoma, kwa maana unabaki unasoma. Swali la kubaki kwamba unatoka unaenda huku na huku, la. Omba barua ofisini mapema uondoke ukapumzike nyumbani. Hapa Markaz Imam al-Muzani sio sehemu ya mapumziko. Hapa ni sehemu ya kupiga kazi, ni sehemu ya kusoma. Leo tutasoma beti mpaka beti ya tano. Hizo beti tano katika darasa ya kesho insha Allah, kabla ya kuanza darasa, kila mmoja atazisoma. Kila mmoja atazisoma hizi beti tano biidhnillahi alkarim. Kila mmoja kabla ya kuanza darasa mpya tunasoma kwanza beti tano, tukija inayofuatia tunaanza mwanzo mpaka pale tutakapoishia. Tutakuwa tunaanza mwanzo mpaka tutakapoishia, mpaka itafika time mtu mmoja atakuwa anasoma beti ya kwanza mpaka beti ya ngapi? Ya 100. Kwa sababu hii ni al-urjuzatul mi'iyya al-mi'iyya, kwa maana una beti mia ngapi? Ni 100. Aljamii sayahfadh, yule ambaye yuko tamhidi atahifadhi. Hamna cha tamhidi wala cha ibtidai wala cha athari za mutawasit.
Kila mmoja atafanyaje? Atahifadhi. Nimesema kuingia darasani sio khiari, bali ni jambo la wajibu. Kwa sababu unaona baadhi ya watu mara anatoka anaingia khala, mara anatoka. Nyinyi bado ni vijana wadogo, bado ipo time itafikia mtaenda khala, ipo time itafikia huko, muda utafika miaka huko, au Allah anakupa ibtila, nasallallahu salamata wal afia, unaenda chooni mara kwa mara. Sasa msipende hiyo, sheitani anawachezea kwenda kwa Abu Jahali huko chooni. Sheitani yalabu bikum, la yajurrannakum shaitan, ukajidanganya. Hii ni siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba hapa tunahadithia hadithi hadithi njoo uongo njoo utamkole, hamna hiyo masala. Hapa tunamuelezea sayyidul khalqi ajma'in, tunamuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye anayeelezewa. Yaani moyo wako unakosaje ladha ya kukaa kumsikiliza, kusikia maneno yanayomzungumzia mbora wa viumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nafsi yako inasema mimi ngoja nitoke tu niingie chooni kidogo, au nitoe nikae nje kidogo, au nikampigie simu fulani. Unakosa kumsikiliza yanayohusiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna ladha zaidi kusikiliza yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani hiyo ladha unaikosaje? Unakosaje ladha ya kwamba wewe unaenda nje au unaenda mbali wakati anazungumziwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo ladha unaikosaje? Kwa hiyo lazima kila mmoja aihesabu nafsi yake. Sidhani kama mtu anaweza kukosa ladha wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumziwa. Akiwa anazungumzia Bwana Mtume kuna ladha unaipata katika moyo. Kama unaikosa ladha wakati unasoma kitabu kinachomzungumzia Mtume au mtu anazungumzia maisha ya Bwana Mtume, wewe unasikiliza, unaikosa hiyo ladha, ittahim nafsak, lazima uituhumu nafsi yako, ituhumu nafsi yako. Ni historia ya kweli, sio mambo ya kutunga. Ni historia ambayo maulama wameinukuu kwa silsila mbalimbali. Yaani si mambo mtu amekaa kafikiria akasema Mtume alikuwa hivi, la. Ye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba muhadithien, aliwaruhusu wamuhadithie wala haraj. Naona wamuhadithie, yani muhadithie Mtume chochote unachokijua kwake muhadithie. Kwa wao masahaba walimuelezea Mtume vyovyote vile walivyomuona, na hakuna mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kusema hivyo, kusema kama hebu nihadithie mimi chochote unachojua kuhusu mimi nihadithie, hakuna. Lakini kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesimama katika uadilifu, Sheikh, na ndio maana alisema ni hadithieni. Watu wamehadithia Mtume alipokuwa ndani, alipokuwa nje, alipokuwa safari, alipokuwa mjini, kila kitu, kullu ma yataallaqu bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kila ambacho kinafungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wakakizungumzia. Sasa tusikose ladha ya ikhwata tukajitia kwamba sisi hatuna ladha ya kumsikiliza Bwana Mtume sana. Mtu ukawa unasema ngoja nitoke niende huko, ngoja nitoke niende kule, hiyo ni jambo ambalo la yajuz. Jayyid. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kuweka kitabu ambacho kimekaa katika namna ya mashairi katika kudhibiti elimu, lengo lake ni kufanya wepesi katika kusoma na kutufanyia wepesi wanafunzi kuweza kuhifadhi ilmu, ili uweze kuhifadhi ile ilmu ambayo imekusudiwa. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kwa uwezo wa Allah tuhifadhi hii sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanahifadhi mambo mbalimbali ambayo hayahusiani na Mtume, sisi tuhifadhi yanayohusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema mauliduhu fi ashri al-fadili rabi'in al-awwal 'am al-fili. Mauliduhu sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ashri al-fadili, ni katika tarehe 10 al-fadili, tarehe ambayo imesifika kwa ubora. Al-fadili, siku ambayo ni tarehe ambayo siku yake imesifika kwa ubora. Siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku bora. Wa huwa al-ashir min shahri Rabiul Awwal, nayo ni siku 10 katika mwezi wa Rabiul Awwal, ni siku ya 10 au ni tarehe 10 katika mwezi wa Rabiul Awwal.
Mauliduhu fi ashri al-fadili Rabi'in al-awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal, ama al-fili, mwaka wa tembo, mwaka wa tembo. Waarabu walikuwa ile miaka wakiita majina kutokana na nini? Na yale matukio makubwa yanayotokea. Na hii inaonyesha hata kwa Waswahili hivyo hivyo, utakuta ikitokea jambo watu wanaweza kusema kwamba mwaka huu ni mwaka fulani, huu ni mwaka fulani, kutokana na yale matukio ambayo yametokea. Kwa hiyo hata Waarabu ilipokuwa ikitokea jambo, ule mwaka wanauita kutokana na nini? Na jambo hilo. Kwa hiyo mwaka aliozaliwa Mtume sallam ulikuwa ni mwaka wa tembo, mwaka ambao unajulikana kwamba yani yule Abraha alitoka huko alikotoka kwa lengo la kuibomoa Al-Kaaba, kwa lengo la kuibomoa Al-Kaaba pale alipokuwa amefika katika mji wa Makka katika Baitul Haram, kwa lengo la kuibomoa Al-Kaaba ili watu wasifanye ibada. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa lile jambo lake likawa halijatekelezeka, na Allah akamtumia adhabu kama ilivyokuja kwenye kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, mpaka mwisho wa sura. Akawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amemteketeza. Na hapa hii swala la kuivunja Kaaba, kuna mwamba atajitokeza akhiru zaman, atakuja kuibomoa al-Kaaba na ataibomoa kweli. Kuna mwamba mmoja ambaye atakuja kuibomoa al-Kaaba, atakuja na jeshi na hii al-Kaaba ataibomoa. Swali la kujiuliza kwamba akiibomoa al-Kaaba, yani imekuwaje huko ameshindwa? Huko Abraha alishindwa kuibomoa, na huyu jamaa atakayekuja huyu ataweza kuibomoa? Ameelezea Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah kwenye Aqidat al-Wasitiyya, kwenye sharhi ya Aqidat al-Wasitiyya alipoelezea masala kama haya kwamba katika akhiru zaman atakuja huyu mfalme na kuibomoa al-Kaaba. Akasema Al-Allama kwamba kwa nini aweze kipindi hiki cha akhiru zaman na ashindwe kile kipindi cha zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema kwamba kipindi kile pamoja na kwamba watu hawakuwa na uwezo wa kuitetea Al-Kaaba, lakini ibada zilikuwa zinafanyika, yani watu walikuwa wanafanya ibada. Lakini akhir zaman pale katika maeneo ya Al-Kaaba hakutokuwa na yoyote ambaye anafanya ibada pale, hakutokuwa na watu wanaofanya ibada. Tumeona vizuri hapo, watu watakuwa wameacha kufanya ibada, misikiti itakuwa yanalala majibwa na kadha na kadha, mbwa, yani hakuna mtu anaingia msikitini kuswali na kadha na kadha, bali itafika time wale watu ambao watakuwa wanaonekana kwamba wana imani, ataulizwa, yani watakuta kuna mtu mzima mwanamume, mtu mzima mwanamke, vikongwe viwili. Watauliza, yani kwa maana watu watakuwa wanaitwa Waislamu kihistoria, jambo ambalo maadui wa Kiislamu wanalitaka kwa sasa, kwamba ifike time watu wawe ni Waislamu majina, kwamba mimi wazazi wangu walikuwa Waislamu basi, lakini mtu aswali, afungi, afanye chochote katika Uislamu. Ndio jambo ambalo maadui wa Kiislamu wanataka. Sasa zama hizo itakuwa hali ni hivyo, mpaka anaulizwa kwamba hebu tuhadithie chochote kuhusu Uislamu. Mtu anasema niliwahi kumsikia babu, yani wale watu wazima, niliwahi kumsikia babu anasema hivi Allahu Akbar, hajui chochote yule. Yani ni wazee wa zamani wanaulizwa nao watu watakao kuwepo kwamba hivi babu, tuelezeni kuhusu Uislamu. Wale mababu, yani kwa maana huyu mwanamke mtu mzima na mwanamume mtu mzima, wazee wawili hao wanasema kwamba ndio sisi tuliwasikia babu zetu wakisema Allahu Akbar au wakisema alhamdulillah, yani maneno kama hayo. Kwa maana hata wao wale wazee watakuwa wafanye nini? Hata wao watakuwa wafanye ibada. Kwa hiyo itabakia kwamba kuna kitu kinaitwa Uislamu, kuna kitu kinaitwa Unaswara, Ukristo, Kuna kitu kinaitwa labda Uyahudi, kuna kitu kinaitwa kadha, mambo kama hayo. Sasa hapo Al-Kaaba itavunjwa na hata Qur'ani itanyanyuliwa, itachukuliwa Qur'an. Naona itachukuliwa Qur'an yenyewe, Qur'ani itachukuliwa kabisa, na vile vile hata mtu kama alikuwa amehifadhi kitu chochote katika Qur'an nacho kitaondolewa, kwa sababu hakifanyiwi kazi, hakuna anayefanyiwa kazi Qur'an wala Uislamu, kwa hiyo vitaondoka. Ama katika zile zama za Amul Fil za Abraha, kuna watu ambao walikuwa wanafanya ibada pale Al-Kaaba, lakini wakati ule Al-Kaaba itakuwa ni watu wameihama, hakuna anayefanya ibada pale, anayefanya tawafu, anayeswali, wala hata misikiti hakuna mtu atakayekuwa anafanya ibada katika misikiti. Kwa hali hiyo hapo Al-Kaaba ndipo ambapo itakapokuwa imevunjwa. Nasalullah salamata wal afia. Na hii ni katika ashratu saa, ni katika alama kubwa za kiyama ambazo zitatokea. Sasa ahlul ilmi wametofautiana ni siku ngapi, ikhtulifa bikam yawmin kanat wiladatuhu sallallahu alaihi wasallam ba'da hadithati al-fil, ni siku ngapi alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutokea tukio la tembo, kwamba Mtume labda alizaliwa siku hiyo hiyo ambayo walikuja kuibomoa Al-Kaaba, au Mtume alizaliwa baada ya lile tukio, isipokuwa ilikuwa ni mwaka ule ule ambao ni mwaka wa nini? Mwaka wa tembo. Maulama wametofautiana. Wal ashhar, kauli ambayo ni mashuhuri inda ahli alilmi kwamba kanat annaha baadaha bi 50 yawman, kwamba baada ya kutokea lile tukio la tembo kuja kuuteka ule mji wa Makka, Mtume alizaliwa baada ya hapo kwa siku 50 kama alivyotaja al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika Al-Bidayati wan Nihaya. Tayib, kwa hiyo anasema al-Imam Ibn Abi al-Izz al-Hanafi, mauliduhu fi ashri al-fadili Rabi'in al-awwal am al-fili, kuzaliwa kwake ni fi ashri al-fadili, yani katika siku ya 10 katika mwezi wa Rabi'in al-awwal, mwezi wa Rabi'in al-awwal am al-fili, mwaka wa tembo. Lakini mal mashhuru thani ashrihi, lakini iliyokuwa mashuhuri ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Lakini mal mashhuru thani ashrihi, lakini iliyokuwa mashuhuri ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika huu mwezi wa Rabiul Awwal, lakini ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Ilikuwa ni tarehe 12, ndio iliyokuwa mashuhuri kwamba Mtume alizaliwa tarehe 12. Hapa sasa Sheikh anaashiria khilafu kwa maulama wametofautiana kuhusiana na tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli ya kwanza ni kauli hii ambayo tumeitaja kwamba Mtume alizaliwa tarehe 8 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Kauli ya pili ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal, na ndio kauli ambayo ni mashuhuri kwa wengi, na ndio kauli ya jumhurul ulama kama alivyotaja al-Allama Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Sahihi Sunna, Sahihi Sira. Kauli ya tatu ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 10 katika mwezi wa Rabi, tarehe 8 katika mwezi wa Rabiul Awwal, tarehe 8 katika Rabiul Awwal. Kwa kauli ya kwanza alizaliwa tarehe 8, kauli ya pili tarehe 10, kauli ya tatu ni tarehe ngapi? Tarehe 12, na ndio kauli ambayo ni mashuhuri inda ahli alilmi, na ndio kauli ambayo ya jumhur maulama wengi wamesema Mtume amezaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Wa wafaqa al-20 fi Naisana wa qablahu hinu wa qablahu hainu abihi hana wa qablahu hainu abihi hana. Wa wafaqa al-20, na imeendana na tarehe 20 min Naisana katika mwezi wa 4, mwezi wa Aprili, mwezi wa 4. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwezi wa 4. Wa qablahu, na kabla yake, Yani kabla ya kuzaliwa, wa qablahu ay qabla maulidihi, kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hainu abihi hana, kwamba kufa kwa baba yake kulipatikana. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulida yatiman, Mtume alizaliwa hadi ya kuwa ni yatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa hadi ya kuwa ni yatima, kwa sababu ilikuwa tayari baba yake mzazi Abdullah tayari ashafariki, Allah alikuwa ashamchukua. Kwa hiyo akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa hadi ya kuwa akiwa yeye ni yatima alayhi salatu wassalam. Waqad dhakara ahlu alilmi fi anna laylata maulidihi sallallahu alayhi wasallam la yatarattabu alayhi hukmu shar'i. Ahlul ilmi wameelezea kwamba ule usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haufungamani na lolote katika hukumu ya sheria, yani hakuna hukumu ya sheria yoyote ile ambayo inafungamana na kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwamba labda ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume kuna ibada makhsus, kuna jambo makhsus ambalo limehusishwa kufanyika katika ule usiku au ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu lau kama ingefungamana kule kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kungefungamana na hukumu yoyote ya sheria, basi isingetokea khilafu, isingetokea khilafu kusema kwamba Mtume kazaliwa tarehe 8 katika mwezi wa Rabiul Awwal, au kazaliwa tarehe 10 katika mwezi wa Rabiul Awwal, au kazaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Khilafu isingetokea. Kwa nini khilafu isingetokea? Kwa sababu wema waliotangulia salafu salih hilo jambo wangelifanyia kazi kwa tarehe hiyo, kwa hiyo khilafu isingetokea. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Yani kwa mfano ulama, hauwezi kukuta maulama wanatofautiana wasema kwamba ibada ya kufunga Arafa, wakakuta wanasema Arafa ni siku ya saba. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni siku ya saba katika mwezi wa Rabiul Awwal, katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Dhulhijja. Au ukakuta mwingine anasema Arafa ni tarehe 5 katika mwezi wa Dhulhijja, au Arafa ni tarehe 1 katika mwezi wa Dhulhijja, au Arafa. Hauwezi kukuta hilo, isipokuwa utakuta wote wamekubaliana kwamba Arafa ni pale ambapo mahujaji wanapokuwa katika viwanja vya Arafat wamesimama, na hasa hasa inakuwa ni tarehe nini? Tarehe 9 katika mwezi wa nini? Katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa na hii kule kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ingekuwa kunafungamana na ibada maalum, kwamba watu wanakusanyika kwamba ni siku maalum ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutangaza mapenzi ya kumpenda Mtume, kumtangaza Mtume mwenyewe, kumnusuru Mtume na kutaja sira yake au maila dhalika. Ingekuwa hali ni hiyo, hilo swala ingekuwa linafanyika, ina maana salafu salihi wema waliotangulia tangu zama za Mtume wangejua kwamba Mtume alizaliwa tarehe ngapi, na hiyo tarehe wangekuwa wanaifanya hiyo ibada. Kwa hiyo katika hili hakuna ibada makhsus ambayo imewekwa na sheria kutoka katika Qur'ani na Sunna kuhusiana na siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mfano mathalan, katika ule muundo wa ibada, katika masala ya nyakati, kuna ibada utakuta zinakuwa na nyakati, kuna ibada ambazo zimepangiliwa kwa nyakati na maeneo. Kwa mfano hija, hija inafanyika Maka, ndiyo eneo lake, lakini kuna ashhurul hajj ambayo ni mwezi wa Shawwal na Dhulqaada na nini na Dhulhijja. Kwa mfano mathalan, mtu akasema katika ile miezi ya hija akaifanyia hapa Dar es Salaam, akaiandaa Al-Kaaba akaipeleka pale jangwani pale, akatengeneza Al-Kaaba, kisha akatafuta leo labda eneo akasema hili eneo litawakilisha Mina, akatafuta eneo jingine akasema hili eneo litawakilisha Arafa, hili litawakilisha Muzdalifa, hili eneo litawakilisha Makka, alafu kisha watu wafanye hija.
Katika eneo la jangwani na katika mwezi hiyo hiyo, mwezi wa Dhulhijja, tunasema hiyo ibada sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ibada ya hija ni maalum katika nini? Katika maeneo ya Makka. Jayyid. Kwa hiyo hii ni ibada katika maeneo maalum. Lakini kwa mfano huo huo wa hija, mtu akasema hivi, mimi nafanya ibada ya hija huko huko Makka, lakini mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani, mimi nitafanya ibada katika mwezi wa Ramadhani. Akatoka hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani akapitia Madina, akasali katika Masjidi Nabi sallallahu alaihi wasallam, akapita kwenye miqati, katika miqati ya Dhul Hulaifa, Abu Yar Ali, akaidimia hija na umra, akaingia katika Makka akafanya tawafu al-Qudumi, kisha baada ya hapo akafanya sa'i, baada ya sa'i akamaliza, kisha akanyoa, akasema na hija ya tamattu. Tarehe 7 katika mwezi wa Ramadhani akaanza msafara. Ile tarehe 7 mwezi wa Ramadhani akaita ndio yaumu tarwiya, akatoka pale akaingia katika viwanja vya Mina. Asubuhi yake 9 akaamkia Arafa, kisha kuamkia usiku wake akaingia Muzdalifa. Asubuhi yake 10 ikawa ni nini? Yaumun nahar. Akaingia pale akachinja, akapiga mawe, akachinja, akanyoa, akakaa Mina tarehe 10 hiyo 11 naona akaita yaumul qarr, 12 yaumun nafar al-awwal, 13 yaumun nafar athani, akaondoka Makka. Kisha baadaye akasema nimalize, na akachinja safi kabisa, akarudi hapa, mimi ni haji. Mnasemaje hapo? Tunasema la. Kwa nini? Hii ibada imefungamanisha na nini? Na wakati. Nadhani huu mfano umeeleweka zaidi hapo. Naam, huu mfano umeeleweka zaidi. Tunasema hii ibada sio, kuna ubaya gani umeifanya hii ibada si wakati wake, si katika wakati wake. Kwa hiyo hii ibada, kuna ibada zinafungamanishwa na maeneo, na kuna ibada zinafungamanishwa na nyakati, na kuna ibada zinafungamanishwa na siku. Sawa? Kuna ibada inafungamanishwa na wakati wa asubuhi, kuna ibada inafungamanishwa na wakati wa jioni, wa hakadha. Hivi ndivyo ilivyo hivi. Sasa hili swala la kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, hili halijafungamanishwa na chochote. Hakuna ibada yoyote ile ambayo imekuja Allah akatuambia tuifanye au Bwana Mtume ametuambia tuifanye kwa sababu tu ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hilo swala, halipo, halipo kabisa. Na hata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Mtume na baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwahi kunukuliwa, na wala hilo Mtume hakuwahi kulifundisha kwamba kwa sababu ya kuzaliwa kwangu au ile siku ya kuzaliwa kwangu inafungamanishwa na ibada fulani au ni mahsusi kwa ibada fulani. Hilo swala halipo na wala halikuthibiti katika Qur'an wala katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwenye kuzitazama ibada za masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, hilo halikuti. Na wao masahaba Allah awaridhie, ndio ambao waliotuambia, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliotuambia kwamba kila ibada, kullu ibadatin lam yata'abbaduha ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha, ibada yoyote ambao hawajaifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam msifanye. Haya maneno ameyasema Hudhaifa ibn al-Yaman. Na pia Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu amesema ittabi'u atharana, fateni athari zetu, wala tabtadi'u, na wala msizushe, faqad kufitum, mmetoshelezwa. Kwa hiyo sisi ili tuweze kuyafanya mambo yetu yote ambayo yanafungamana na dini, yanafungamana na Uislamu, ni lazima tutazame masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wao walikuwa wanafanya nini, madha kanu yafalun, wao walikuwa wanafanya nini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea katika hadithi ambayo ameipokea Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema wa inna ummatakum hadhihi, na hakika umma wenu huu, Ju'ila afiyatuha fi awwaliha, imewekwa salama yake na afya yake katika mwanzo wake. Yani sisi kama tunataka salama, sisi akhirul umma, inabidi tuangalie mwanzo wake, kwa sababu mwanzo wake ndio kuna salama ya hii dini. Kila jambo ambalo linafungamana na dini hii lazima tuangalie mwanzo wake. Wasayusibu akhiruha balaun, wasayusibu akhiraha balaun, na itapata mwisho wake balaa, mwisho wake kuna balaa itatokea. Wa umurun tunkirunaha, na mambo ambayo mtakuwa nyinyi hamyapendi, lau kama mtayaona mtayajua kwamba haya si katika Uislamu, mtayachukia na mtayakemea. Kwa hiyo ili Uislamu wetu uweze kuwa sawa, ni mpaka tutazame mwanzo au tuangalie awwal hadhihi al-umma, mwanzo wa umma huu. Anasema al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala, kullu man sami'ta kalamahu min ahli zamanik, kila ambayo utamsikia maneno yake katika watu wanaoishi katika zama zako, yeyote yule utakayemsikia maneno yake, hasatan maneno ambayo ni hasa ni maalum, yani hukuwahi kuyasikia kwamba yamesemwa na ar-ra'ilu al-awwal, wala kile kizazi kilichopita, hujawahi kuyasikia. Mtu ameleta maneno mapya, unayasikia tu kwa upya hayo maneno, hujawahi kuyasikia kwamba masahaba wameyasema, yapo kwenye Qur'an wala sunna wala kadha. Ukasikia mtu ameleta maneno ameyafungamanisha na dini ya Allah, ukiyasikia hayo maneno, fala ta'jalan, usifanye haraka kuyafata, usifate kila unachokisikia, usifate kile unachokisikia na usimfate kile unayemsikia. Mtu akileta maneno usiharakie kuyafata, usifanye haraka. Wala tadkhulanna fi shay'in minhu, na wala usiingie katika kitu katika hayo maneno, hata tasala wa tanzur, mpaka uulize na utazame. Uliza kuhusiana na hayo maneno kwamba haya maneno vipi, tazama, hal takallama fihi ahadun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhum, hivi haya maneno aliyasema yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah waridhie masahaba? Kuna yeyote ambaye aliwahi kuyasema hayo maneno? Fa in asabta fihi atharan, ikiwa utapata athari yoyote, kuna jambo lolote ambalo masahaba waliwahi kulitamka kuhusiana na maneno haya, au aimatu dini waliowafuata masahaba kwa wema waliwahi kuyatolea maelezo kwamba jambo hili ni katika dini na jambo hili si katika dini, jambo hili linaendewa hivi, linafanywa hivi. Ukikuta kuna athari yoyote kutoka kwa masahaba, Allah waridhie, au kutoka kwa wale waliofuata masahaba kwa wema, fatamassak bihi, shikamana nayo, yashike. Fala tujawizuhu li shay'in, usiyavuke kwa sababu yoyote ile, maadamu haya maneno yanaendana na muongozo wa wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala takhtar alayhi shay'an, na wala usiyabadilishie kitu chochote. La takhtar alayhi shay'an, usiyabadilishie kitu chochote, yani ukayaacha maneno ya masahaba ukafata kitu kingine. Ukishayaona maneno ya masahaba yana muongozo kwamba dini kitu fulani ni dini, kitu fulani kifanyike katika mfumo fulani, hiyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yachukue maneno ya masahaba, usiyachagulie kitu kingine ukayaacha ukachagua kitu kingine. Fala takhtara alayhi shay'an, usiyabadilishie hayo maneno kwa kuyaacha na kufuata kitu kingine. Usiyaache ukachagua kitu kingine ukayaacha maneno ya masahaba. Fatasquta fi nnari, ikawa ni sababu ya wewe kuingia motoni, ikawa ni sababu ya kuingia motoni kwa sababu ya kuacha mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hata hili sala la yani kuweka ibada kama alihtifal bil maulid nabi sallallahu alayhi wasallam, kushirikia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni swala ambalo hatukuti kwamba wema waliotangulia walilifanya, hatulikuti. Na ndio maana lilipotokea ahlul ilmi wakaandika vitabu mbalimbali, akina Imamu al-Fakihani na wengineo, Wakaandika vitabu miaka hiyo, miaka hiyo waliandika vitabu na kubainisha juu ya kwamba yani kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hoja zinazotolewa kwamba ni jambo ambalo la yajuzu. Imamu Shaukani akaandika kitabu Hukmu al-Maulid au Hukmu al-Ihtifali bil Maulid. Imamu Shaukani ana risala ameiandika kuhusiana na hukmu al-ihtifali bil Maulid. Al-Imamu Shaukani rahimahullah, hukumu ya kusherehekea maulidi, na akaelezea kwamba ni jambo ambalo wema waliotangulia hawakulifanya, na akaelezea kwamba ni uzushi. Al-Hafidh Ash-Shawkani mwenye kitabu Nailul Awtar akaelezea kwamba ni haram kushirikia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi ambao hatusherekei mazazi ya Bwana Mtume na wale wanaoshirikia mazazi ya Mtume, sote sote tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hapa tunampenda Bwana Mtume na wao wanampenda Bwana Mtume, sote, hakuna anayemchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumpenda Mtume ni wajibu, ni wajibu kwa kila Muislamu ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali si kumpenda Mtume tu, ni kumpenda Mtume kuliko hata nafsi yako. Yani bora wewe, yani nafsi yako, nafsi ya Mtume ni aula kuliko nafsi yako. Annabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Lazima Mtume umpende zaidi kuliko wewe, kuliko wazazi wako, kuliko watu wote, lazima. Kwa hiyo sisi sio sherekea maulidi, tunampenda Mtume, na wao wanaosherekea pia wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi sote tunamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao wanamtangaza. Sisi tunamtangaza na wao pia wanamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wao pia wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote tunafanya hivyo, na yote ambayo yanasemwa kwamba tunamtetea Mtume, sisi tunamtetea na wao wanamtetea sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi hii ibada ya kusherekea mazazi ya Mtume, hii ibada haijathibiti. Kusherekea mazazi ya Mtume kile inapoingia ima tarehe 8 au tarehe 10 au tarehe 12, kusherekea hii ni jambo ambalo halijathibiti katika sunna, haijathibiti katika Qur'ani wala katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoelezea al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, na kabla yake maulama wengi kama al-Imamu al-Fakihani, al-Maliki na wengineo katika aima wal ulama, wengi wameelezea hilo kwamba haijathibiti kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kufurahi kama alivyosema Allah, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kufurahi tunafurahi, kufurahi tunafurahi. Nani ambaye hafurahii kuzaliwa kwa Bwana Mtume? Yani kuna kufurahi na kuna kusherekea, ni vitu viwili tofauti, sina maana yake hiyo. Kufurahi wote tunafurahia mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafurahia Qur'an, tunafurahia sunna, tunafurahia Uislamu, kwamba Allah ameuleta Uislamu kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote tunafurahia, sote tunafurahi. Kufurahi ni kitu na kusherekea ni kitu kingine. Kwa hiyo hiyo fabidhalika falyafrahu, kule kufurahi, sote tunafurahi, tunafurahia, sote tunafurahia kila kitu. Lakini hilo swala na hiyo aya katika surati Yunus, si ndivyo shekhi wangu? Katika surati Yunus masahaba walijua tafsiri yake na waliifanyia kazi kama alivyoelezea Al-Hafidh Suyuti rahimahullah. Al-Hafidh Suyuti rahimahullah ta'ala ameelezea kuhusiana na hilo kwamba masahaba walisoma Qur'an, yani Mtume aliwafundisha Qur'an kwa kuisoma, namna ya kuisoma, na pia aliwafundisha maana yake. Na wao masahaba akina Uthman ibn Affan, akina Ali ibn Abi Talib, akina Ubay ibn Ka'b, akina Abdullah ibn Mas'ud, akina Zaid ibn Aslama au Zaid ibn Thabit na wengineo, kama alivyopokea Abdurrahman Sulami kutoka kwao kwamba wao walikuwa wanasema kwamba taallamna minan nabii sallallahu alayhi wasallama alilma wal amala jamia, walisoma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam elimu na matendo yote, kila kitu walikisoma kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo na hii aya hii qul bifadlillah, na zile dalili zote ambazo wanastadili nazo na wanazitumia wanaoshirikia maulidi, zote hizo masahaba walizisoma na wakazifanyia kazi, kila kitu walikisoma na wakafanyia kazi. Lakini pamoja na hayo hawakusherekea.
Maulidi ya Bwana Mtume sallama, walisherekea harusi, mtu akiwa anaoa walisherekea, wakapika ubwa, wakapika chakula kilichokuwa bora kwa wakati wao, si ndivyo? Maana nitaka kusema kwamba wakapika ubwabwa, wakapika chakula kilichokuwa bora kwa wakati wao, kilichokuwa kinapendwa kwa wakati wao, au kila mmoja alipika chakula kile ambacho ana uwezo nacho. Wakafanya sherehe ya harusi, walima walifanya kwa kuolewa binti au kwa kuoa, walifanya harusi na walipamba kama zilivyokuja katika hadithi kwa namna yao walivyokuwa wanafanya. Lakini pia waliwahi kukusanyika katika mikusanyiko waliokuwa wanakusanyika, walikusanyika kwa ajili ya aqiqa. Masahaba walikusanyika kwa ajili ya aqiqa, walikusanyika kwa ajili ya aljumua, walikusanyika kwa ajili ya Eid, walikusanyika kwa lengo la kupigana, kufanya jihadi fi sabilillahi azza wa jalla, walikusanyika kwa lengo la salatu istisqa, kuomba mvua. Yote hawa walikusanyika. Kwa nini wasikusanyike kwa ajili ya kusherehekea mazazi yaliyokuwa bora kuliko yote tuliyoyataja? Yote ambayo tumeyataja haya sio bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na walikusanyika kwa ajili yake. Ilikuwa ni mimbabi aula kukusanyika kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa swali linakuja, je, kila alichokiacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi haifai tukifanya? Na wakatutengenezea kanuni kwamba kuacha hakuhukumiwi na kitu chochote, sio maana yake hiyo? Jambo ambalo yani hii kanuni ya kuacha na kufanya Bwana Mtume ina shiki tatu, na unaweza ukaibana katika kudhibiti ilmu ukaifanya kuwa ikawa na shiki ngapi? Mbili. Kuna yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna yale aliyoyaacha Mtume, Mtume hakuyafanya, aliyaacha akawa hakuyafanya, lakini yani kulikuwa na sababu ya kuyafanya na hakuyafanya. Sababu ya kuyafanya ilikuwepo, naam, alifanya hakufanya, alayhi salatu wasalam. Wewe ukiyafanya kwa sababu hiyo, hii inakuwa ni bid'a, kwa sababu sababu ya kufanya ilikuwepo na Mtume hakufanya, ikawa ni dalili ya kwamba sio maksudi ya sheria kufanya hivyo. Mtume kufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo na hakuwa na kizuizi cha kumzuia afanye. Kwa hiyo wewe ukija ukafanya ni kosa. Kwa mfano, tuone mfano wa maulidi. Mtume kusherehekea maulidi yani kwa nini hakusherehekea birthday yake sallallahu alaihi wasallam? Sababu ya kusherehekea ni mapenzi ya Mtume, ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtukuza Mtume, ni kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kusoma historia yake alayhi salatu wasallam, wama ila dhalika, katika mambo yote mazuri, kumadhimisha Mtume. Yote haya yanaingia katika hilo, ni katika kumtangaza Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini hayo mambo Mtume hakufanya kwa sababu yake, yani hizo sababu zilikuwepo na Mtume hakufanya, na masahaba hizo sababu zilikuwepo lakini hawakufanya. Kwa hiyo wewe ukija ukafanya inakuwa ni nini? Inakuwa ni bid'a, ni uzushi, kwa sababu hayakuwa maksudio ya sheria kujifanya jambo hilo. Tumeelewana vizuri hapo mashekhe? Naam. Hayo sio makusudio ya sheria, sio makusudio ya sheria kufanya hivyo, na mifano ni mingi sana katika hilo, kwamba jambo sababu ilikuwepo, naona hakuwa na kizuizi. Na shiki ya pili, sababu ya kufanya ilikuwepo na Mtume akawa hajafanya, lakini kuna kitu kilichomzuia asifanye. Kuna jambo ambalo lilimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye. Sasa kitakapokuwa kimeondoka kizuizi, kufanya inakuwa ni nini? Kufanya inakuwa ni sunna, kama ilivyotokea katika salatu at-tarawih. Mtume aliwaswalisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara wamekusanyika, Mtume hakuja. Mtume swalla sallam alipotokea akasema, nimewaona mkiwa mnanisubiria, lakini sikuja, naogopea salatu tarawih isije kafaradhishwa kama nyie muiswali kwa jamaa fardhan. Kama mtu asiposali salatu tarawih jamaatan au munfarida, itakuwa ni nini? Itakuwa amefanya madhambi. Kwa hiyo sikuja khaufan min an tufradha alaykum, ili isije kafaradhiwa kwenu nyinyi.
Kwa hiyo ikawa sasa salatu tarawih ikabakia katika hali ya sunna. Ilipokuja zama za Umar, kila mmoja anasali peke yake. Umar akawakusanya akasema tuswali pamoja. Akawakusanya kwa imamu mmoja Ubay ibn Ka'b na wengineo. Watu wakawa wanasali salatu tarawih pamoja. Wakamuuliza kama Mtume alikuwa anaiswali akaiacha, mbona wewe umeanza kuifanya? Umar akasema naam, kizuizi kishaondoka. Mtume aliiacha kwa sababu ya kizuizi. Ni kizuizi gani? Kizuizi ilikuwa Mtume aliogopewa kwamba isije kafaradhishwa salatu tarawih. Kwa sasa hivi salatu tarawih haiwezi kufaradhishwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ashakufa na wahi ushafanyaje? Ushakatika. Kwa sisi tunaswali kama kawaida. Kwa hii ni sunna, kwa sababu mani ishaondoka. Na masahaba katika namna hiyo, au sayati bado shوية. Shiki ya tatu ni jambo ambalo sababu yake haikuwepo zama za Mtume. Sababu ya Mtume kufanya ilikuwepo, haikuwepo. Jayyid, yani sababu haikuwepo kabisa, haikuja sababu ya Mtume, yani haikuja sababu ya kumpelekea Mtume kufanya. Sasa sababu ikitokea ya kufanya, ndio masahaba wanasimama wanafanya ijtihadi kwamba je, hili jambo tulifanye au tusilifanye? Ndio hii inaitwaje katika ilmu ya sheria, katika fiqhi inaitwa fiqhu nawazil. Inaitwa fiqhu madha? Fiqhu nawazil ni fiqhi ya mambo mapya, al-umuru al-mustajidda, yani mambo mapya ambayo yanakuja. Sasa tunauliza kwamba tuyafanye au tusiyafanye. Ndio sasa hivi utakuta yanakuja mambo mbalimbali, watu wanauliza. Kuna mambo ya benki, benki ya nani, benki ya damu, kwamba je, inafaa kuchukua damu ya huyu kamwekea huyu? Maulama wanakaa wanatoa hukumu. Inafaa kuchukua kiungo cha huyu tukakizalisha tukakipandikiza kwa mtu mwingine? Maulama wanakaa wanatoa hukumu. Je, inafaa wanawake wakaenda hospitali wakajitolea maziwa? Kama tunavyoenda hospitali tunajitolea damu kwa ajili ya wagonjwa. Unaenda Amana au Muhimbili au sehemu yoyote ile unajitolea damu, si ndivyo? Ili watu wapate. Je, unaweza ukaenda, kwa mfano serikali ikaanzisha benki ya kuweka maziwa, Benkul Alban, yakawa yale maziwa yanahifadhiwa. Ikiwa mtu amezaliwa au mwanamke kajifungua, lakini mtoto hana nini, mtoto hana nini ya ikhwata, mama yake hana maziwa, tukachukua kwenye ile benki katika hifadhi ya maziwa tukampa mtoto akapata maziwa. Je, hiyo inafaa au haifai? Maulama watakaa watatua hukumu kwamba inafaa au haifai. Hii inaitwa fiqhu madha? Ni fiqhu nawazil. Ama katika masala ya maulidun nabi, sababu ya kushirikia maulidi zama za Mtume ilikuwepo na zama za masahaba na zama za Imamu Shafi'i, Imamu Malik, Imamu Ahmad na Imamu Abu Hanifa, sababu ilikuwepo, lakini hawakusherekea. Kwa nini hawakusherekea? Kwa sababu sio maksudi ya sheria kusherekea maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wale masahaba walimpenda Mtume na walimtetea. Na katika majlisi ya jana ya pili katika sira tumeelezea namna ambavyo masahaba walitoa mali yao na walitoa damu zao ala sabili ad-difai an nabii sallallahu alaihi wasallam. Walijitolea sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunakuta hiyo sio maksudio ya sheria kusherekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo swala lilivyo. Kwa hiyo na sisi haifai kunini kusherekea. Hii swala la kuacha hili, masahaba walitaamalu vipi katika masala ya ibada katika swala la kuacha? Siku moja, na haya ameelezea al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kwenye Fathul Bari, lakini kwa haraka haraka unaweza kuyapata kwenye kitabu ambacho amekiandika Sheikhuna al-Allama Abdul Muhsin al-Abbadi, muhaddith al-Madina. Muhaddith al-Abbadi hafidhahu Allah ta'ala ameelezea kuhusiana na haya masala ya kuacha. Ana kitabu kinaitwa Al-Fawaid al-Muntaqa, Al-Fawaid al-Muntaqa, ambayo ni faida ambazo amezichomoa katika Fathul Bari wakati anafundisha kutubu as-sita, yani alipokuwa anasomesha Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dauda, Jami' Tirmidhi, Sunan Nasai na Sunan Ibn Majah. Akawa ametengeneza faida alizochukua kwenye Fathul Bari na katika baadhi ya vitabu vingine.
Lakini sana sana kwenye Fathul Bari akataja athari mbalimbali za Abdullah ibn Abbas na wengine katika masafa kuhusiana na masala ya kuacha. Siku moja sahaba mmoja alikuwa anafanya tawafu, akawa kila sehemu anayopita katika ile Al-Kaaba, zile arkanul arba'a, zile nguzo nne za Kaaba, yani kwa maana ile nguzo ya Hajar al-Aswad na nguzo ya Ashami na nguzo ya Al-Iraqi na nguzo ya Al-Yamani, yeye kila anakopita anapangusa. Tumeona vizuri hapa, kila anakopita anapangusa, kila anakopita anapangusa. Hii nadhani ilikuwa ni kisa kati ya huyo sahaba na Abdullah ibn Abbas, na baadhi ya riwayati inanasibisha na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Wakati anapangusa akaulizwa huyo nani, huyo anayekwenda anapangusa kila sehemu, je, ulimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapangusa? Yeye akasema hapana, lakini kwenye Kaaba hakuna jambo ambalo linaachwa. Huyo akasema taibu, lakini Mtume kwenye hizi pembe zote hizi, eneo lote hili la Kaaba ulimuona anagusa? Huyo akasema hapana, nilimuona anagusa Hajar al-Aswad, au anagusa kwenye Hajar al-Aswad kama ameshindwa kugusa moja kwa moja, au anagusa kwenye nini? Kwenye arruknu al-Yamani. Sio maana yake hiyo? Lakini kugusa maeneo mengine yale, ukaenda ukagusa kwenye arruknu al-Iraqi wa ruknu Shami au maeneo mengine, hii haijathibiti. Huyo akamwambiaje? Akasema kwa hiyo kama Mtume ulimuona hajafanya hivyo, basi na wewe usifanyeje? Usifanye. Akastadili na kule kuacha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba haifai kufanya. Kwa hiyo mwenendo wa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho Mtume hakukifanya, wao waliona kwamba haifai kunini kukifanya, na ndio hivyo maulama wakachomoa kitu hapa cha kisheria, wakasema kuna as-sunnatu al-fi'liya na as-sunnatu madha at-tarkiya. Tumeona vizuri hapo, as-sunnatu al-fi'liya sunna ya kufanya, na kuna as-sunnatu madha at-tarkiya. Kwa hiyo kila alichokiacha Mtume tunakiacha, sunna ya kuacha. Na athari za masala kama haya ni nyingi mno. Mwenye kutaka faida arudi kwenye Fathul Bari, lakini kwa haraka haraka mtu anaweza kurudi kwenye nini, Al-Fawaidul Muntaqa lilimam al-Muhaddith Al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah ta'ala. Tumeelewana vizuri mashaka wangu? Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kesho darasa inaendelea kama kawaida, darasa ya sira ya Al-Arjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafi al-Bariyya. Leo tumesoma kuanzia beti ya kwanza mpaka beti ya 5. Kesho tutaanzia beti ya 6 mpaka pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia. Kwa hiyo nirudie kusema maneno yangu ya talabat alilmi kwamba yani kuhudhuria darasa ni wajibu. Kuhudhuria darasa kwa yoyote yule ambaye amebakia hapa, kuhudhuria darasa ni wajibu. Moja, kubakia markazi ni wajibu. Kubakia markazi ni wajibu. Umeelewa Sheikh Mujahid? Sheikh umeelewa ya kwamba kubakia markazi ni wajibu? Kama ulivyokuwa unabakia markazi kipindi kabla ya likizo, unatakiwa kubakia baada ya kupatikana likizo. Hutaki kubakia, unataka uzurure, ni wakati wa likizo, nenda nyumbani. Madamu umebakia, wewe umechagua kwamba mimi nataka niendelee kusoma. Ndicho ulichochagua kwamba mimi nataka niendelee kusoma. Nadhani tumeelewana vizuri mashaka wangu. Hiyo ndiyo maana ya kubakia. Kwa hiyo hizi beti kesho nitazisikiliza kabla, yani kabla ya darsa nitasikiliza hizi beti, na ninavyofikiria haraka haraka ili sije zikala muda tukajikuta tunakaa, kwa sababu tumekubaliana kwamba hii manzuma ikiisha tunasoma manzumatul haiya, ikiisha manzumatul haiya tunasoma manzumatu allamia. Si ndivyo tumekubaliana hivyo? Ili muda usije ukakimbia ukatuacha. Hizi huenda tutakuwa tunasikiliza kabla al-maghribi biqalili, ili watu wote tupate kuzisoma. Lakini hizi tano insha Allah tabaraka wa taala lazima kila mmoja asihifadhi. Sheikh Kagimbo umeelewa? Umeelewa? Khalil Kagimbo umeelewa baba yangu kipenzi? Inabidi usihifadhi hizi. Sawa? Ashafi umeelewa? Lazima uzihifadhi hizi manzuma, unahifadhi kuhusiana na maneno ya Bwana katika kuhusiana maneno ambayo yanamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wako wanahifadhi akina wanahifadhi huko nani wachezaji wa mpira, Wanahifadhi si kadha na kadha, wanahifadhi si vitu gani huko wanahifadhi. Naona hapo wewe unahifadhi yanayohusiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni sharafu iliyokuwaje? Unahifadhi shekhe. Leo hii ukienda huko, ukiingia mtaani, utamkuta kijana ananisa hivi, ameweka nani zile iPhone zile asamaa zile, ana iPhone ameziweka kwenye nini, zile asamaa ameziweka kwenye masikio, alafu unamwona anafanya hivi, ana nani, anafanyaje hapo? Yaani huyu anataka awe msanii, anataka awe msanii, haoni haya akiwa anatembea anahifadhi. Wewe unaona haya kwenda unasoma mashairi au unaisoma Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, unasoma asdaqul hadith, wa man asdaqu min Allahi haditha wa man ahsanu min Allahi qila, au unasoma yale yanayofungamana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu yeye hana aibu, anajua kwamba mimi hapa nikitoboa nitakuwa kama fulani, nitakuwa kama fulani. Na wewe kwa nini usitaki kuwa kama fulani? Au ala alaqal kuna bendera shekhe, kuna bendera. Mnaikumbuka ile bendera ambayo naambia mara kwa mara? Nani anaikumbuka hapa? Nani anaikumbuka shekhe? Unaikumbuka shekhe? Kuna bendera ya yaum alqiyama, ipo bendera ambayo atakuwa ameishika Muadh bin Jabal. Ni bendera ya nini hiyo? Nani anaikumbuka? Huwa anaitaja kwenye darasa hapa, eh? Itaje shekhe kwa sauti. Bendera ya ilmu atakuwa ameishika Muadh bin Jabal. Sasa wewe hutaki kuwa katika hilo? Hutaki kuwa katika hilo shekhe? Eh, naam, lazima uwe katika hilo, kwa sababu madamu wewe katika sabili talabil ilmi, ng'ombe Allah kujaliwe nyuma ya hiyo bendera ambayo atakuwa ameshika Muadh bin Jabal. Tumeona vizuri mashekhe wangu. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.